Sehemu ya tatu, mkasa nyumba ya kupanga. Sasa yule mama alinisisitiza sana kwamba nitakapoenda kununua vitafunio nihakikishe sijaenda lile duka la kwanza, niende duka la juu kidogo. Nilipofika hapo dukani nikaa nimetazama kwamba natazama ile duka sana, nafikiria kwamba kwa nini huyu mama amenikataza mimi kwenda duka la kwanza alafu ananiambia niende duka la pili. Na mimi nilikuwa ni mtu mgumu kidogo. Sikwenda ile duka alilonielekeza, nikaenda duka alilonikataza. Nilipofika kwenye ile duka, yule mama nikakuta anaimba mwenyewe, sijui nyimbo ya pambio, yani nyimbo za Mungu hizo, anaimba anaimba. Nikamwambia sasa hizi mama, akasema oh mwanangu, yani unajua nimeimba mpaka nimejikuta naingia rohoni. Karibu mwanangu. Nikamwambia asante. Akasema alafu wewe ni mgeni hapa mtaani kwetu eh? Nikamwambia kwa nini? Akasema sijawahi kukuona hapa dukani kwangu, leo ni siku ya kwanza. Nikamwambia ni kweli, naomba vitafunio. Nikaa nimechukua maandazi pale akaniuzia, nikaondoka. Wakati naondoka akaniambia karibu tena mwanangu. Nikamwambia asante. Nikawa namsikia anaendelea kuimba, oh sijui nini nyimbo zake za Mungu. Nilipotoka pale nikawa najifikiria sasa, huyu mama alivyosema huyu mtu ni mbaya, mbona kama ni mtu mzuri sasa? Yaani nilipofika tu pale dukani kwake, alivyonipokea, tulivyoongea, kwa kweli alikuwa ni mtu mzuri. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nikamkuta yule mama. Akaniambia umeenda duka gani? Nikamwambia nimeenda duka uliloniambia. Akasema si umeelewa, yaani zingatia usije kuwa unaenda kwa yule mama, ni mtu mbaya sana. Nikamwambia sawa. Sasa wakati naongea nikakumbuka nimesahau majani ya chai. Nikamwambia nimesahau majani ya chai kununua. Akaniambia mwanangu, majani yako mengi humu ndani, ngoja nikuletee. Anavyoongea vile akaingia ndani akanichukulia pakti kubwa la majani, majani fulani hivi ya pakti. Akanipa ile pakti, akasema katumia haya, utatumia hata mwezi mzima. Wewe usijali mwanangu, vitu vingine unachukua humu ndani, mimi ni kama mama yako tu. Nikamwambia sawa mama. Akaniambia afu kingine, unajua mimi sina mtoto wa kike. Wewe umeona mtoto wa kike humu ndani? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi wewe ndo mtoto wangu wa kike. Kwa hiyo uwe huru kabisa. Ujisikii kupika, usihangaike. Utakuwa nakupikia. Na tena leo ngoja nikupikie. Leo mwanangu hata usihangaike kupika, mimi nitakupikia. Nikamwambia hapana mama. Leo unajua ni Jumapili, niko nyumbani. Wacha nipike mwenyewe. Tena na hamu ya kupikia jiko la mkaa. Akacheka akaniambia sawa mwanangu, basi haina shida. Nikaondoka pale. Sasa wakati naondoka sasa sijamuuliza yule mama kitu, nikarudi. Nikamwambia mama samahani, naweza kuuliza kitu? Akawa ameacha shughuli yake, akaniambia niulize tu mwanangu, kuwa huru, uniulize tu. Kuna nini? Au kuna tatizo mwanangu? Mimi nikamwambia hapana, hakuna tatizo, ila kuna vitu sivielewi. Akaniambia vitu gani mwanangu? Nikamwambia, yaani unajua tangia nimehamia hii nyumba, kila nikipika chakula nikibakiza huwa sikiputi. Akasema oh, hivi unajua nimesahau kukwambia, hii nyumba jamani ina panya. Ila wakati ananiambia mimi nilikuwa namwangalia sana, nikagundua kwamba anashindwa kukutanisha macho na mimi. Yaani anaongea lakini like anakosa ile nini kujiamini. Nikamwambia kwa mama humu ndani kuna panya? Akaniambia kuna panya wabaya na pale mlangoni pale kuna uwazi pale. Huo unaweka dekio wasio wanaingia. Yaani wewe ni kama yani unavyofanya kwako huko, hata mimi huku ndio hivyo hivyo. Nikamwambia sawa, asante kwa kunishauri. Akasema sawa. Nikaondoka, lakini ninavyoingia ndani sana mkumbuka vile anavyomwambia afu anavyoongea ongea, mbona ilikuwa kutanishi macho na mimi. Mimi akili ikaniambia hamna, sio panya. Nikawaza huyu mama atakuwa na funguo za hichi chumba. Kwa hiyo mimi nikipika yeye nikilala yeye anakuja kufungua mlango anaingia anaiba chakula changu. Kwa mimi ndio hilo wazo niliondoka nalo kwa muda huo. Nikasema hapana, huyu mama leo namkamata. Kwa hiyo nilichokifanya usiku, kwanza nilichelewa kulala. Nilipika chakula nikabakisha, alafu nikachelewa kulala kwamba nimkamate. Nikachelewa kulala, nikasema ole wake nimkute na mlangoni, nikafunga mlango nikachomoa funguo ili anapochomeka hiyo kwake nimsikie. Baada ya hapo nikaa nimekaa kitandani sana, Na chat na nini kuvuta ule muda. Ila hata hivyo sikuchukua muda sana, nilijitahidi kufika mpaka saa 6. Ila nikashindwa ni kuendelea kumsubiri mwizi wangu wa chakula. Kwa hiyo nikajikuta nimepitiwa na usingizi, nikalala. Nilipolala nikiwa sasa, unajua ule usingizi ndio unanipitia, Nikasikia kitu kimefanya pa, nikashtuka. Nikasema yani, nikashtuka sasa akili yangu inaniambia kwamba ndo amekuja. Nilivyoshtuka nikachukua simu yangu nikawasha taa. Hakukuwa na mtu yoyote. Nikasema sasa lakini nimesikia kitu kinalia hapa, ni nini? Nikaenda kuangalia ni kijiko nilikuwa nimeweka vibaya, sasa kikawa kimedondoka. Nikarudi kitandani. Nikasema itakuwa nini? Lakini navyorudi kitandani nikakumbuka niangalie kwanza chakula kipo. Nikaangalia chakula kilikuwepo. Nikaangalia saa ilikuwa saa 8. Nikalala. Nilipolala na sasa nimelala ndo nautafuta usingizi. Unajua niliamka nautafuta usingizi. Nikasikia nasikia nje sasa kama mtu ana nyayo, mtu anatembea, hatua niseme. Yaani nasikia mtu kama anatembea. Kama nasikia mtu anatembea. Nikaongeza umakini. Nikasikia mtu anatembea, lakini ile miguu nikasikia imefika mlangoni kwangu imesimama. Nikainuka kitandani haraka, nikanyata mpaka mlangoni. Yaani nilikuwa tayari kwamba akifungua mlango aniambie kwa nini anaingia ndani kwangu. Nilipofika mlangoni, yaani sijui kuna kitu nilikanyaga kwenye ndoo kikadondoka. Nikashtuka, nikawasha taa, maana nilikuwa karibu na taa, nikawasha taa. Nikasema Mungu wangu nimeshtuka. Sasa lakini nikasema mbona kama naogopa? Kwani si nitakiwa nimkamate huyu anayenichukulia chakula changu? Sasa mbona mimi tena ndo naogopa? Afu na akili yangu inaniambia ni huyu mwenye nyumba ndo ambaye anakula iko chakula changu. Kwa hiyo sasa kwa nini naogopa? Nikasema jamani, nikarudi kitandani. Nikakaa. Sasa muda huo nimekaa, ile miguu sikusikia tena na mlangoni pale sikusikia mtu yote akitembea. Kwa baadaye nimekaa wewe namsubiri sasa hapo. Na taa ilikuwa iko wazi. Baadaye nikapitiwa na usingizi, nikalala, na kwa siku nilala taa ikiwa wazi. Kwa sababu nilichoka sana, afu na pia sikukumbuka kwenda kuizima hiyo taa wakati nimelala. Basi bwana, asubuhi kulivyokucha ni siku nilichelewa, yani nilichelewa sana kwenda kazini. Kwa sababu jana nilichelewa kulala, kwa hiyo nikachelewa kuamka. Nikakurupuka nikaenda kazini. Nilipofika kazini, yani siku sijui nilikuwaje. Yaani kama mtu ambaye sijui, yani alikesha mchovu, yani najisikia vibaya kama kichwa kinauma. Yaani sikuwa vizuri. Na hata wafanyakazi wenzangu walikuwa wananiambia, yani leo sijui ukoje, yani au unaumwa. Kwa mmoja akaniambia, muombe bosi ruhusa uende nyumbani, uende hospitali. Kweli nikaona sielewi. Nikaenda kwa bosi nikamwomba ruhusa, naye akanikubalia. Maana hata ukiniona tu hivi si unanionaje? Yaani nuru ile haipo. Alivyoniruhusu nikaa nimeondoka. Sasa nilivyoondoka nikafikiria niende hospitali. Hapana, mimi nakumbuka tu jana sijalala vizuri. Kwa hiyo nikajua labda ni uchovu wa kutokulala. Nikaa nimerudi nyumbani. Sasa wakati nimefika kwenye usali maduka ambao waliniambia hakikisha uende kwa yule mama, uende kwa ile duka la juu. Sasa nikaa nimefika usali ile duka ambao alilonikataza. Nikaona ngoja niende kwa huyu mama nikanue soda ya baridi, labda nikinywa nitajisikia vizuri. Nikaenda pale nikakaa, kuna kiti alikuwa ameweka kwa nje. Nimeweka afu nikaegemea zile nondo ambazo ameweka ili kuzuia mtu asiweze kuingia kama hayupo. Sasa nikaa nimeegemea pale, sikumbuki hata ikawaje. Yaani nilivyoegemea nikajikuta tu nimepitwa na usingizi. Nikalala. Baadaye nashtuka yule mama ananiambia, mwanangu, unajua umefika hapa na kuegemea hapo, nikaa najua labda unatoa hela lakini naona uinuki, nimekuja kuangalia umelala, unaumwa? Nikamwambia siumwi lakini nimechoka sana. Akaniangalia akaniambia, wewe unaitwa nani? Kwani unaishi wapi pia? Nikamwambia mama, mimi naitwa Ana. Naishi nyumba pale mama fulani pale chini. Akaniambia unaishi nyumba ile pale? Eh. Yaani kama alishtuka fulani, ananiambia unaishi pale tangu lini? Nikamwambia sasa hivi nataka kwenda kukaribia mwezi, nimehamia pale. Mwezi? Nikamwambia ndio, mbona unashtuka kwa nini? Akanitazama akasema, mwanangu, Tusikose sehemu ya tatu.